Okay, sisi kama program ya Impact of Mind, siku ya leo tulikuwa tuna event ambapo tumejifunza mambo mengi sana. Kati ya vitu ambavyo tumejifunza, napenda kuwasilisha vichache kwako, ya kwamba unaweza ukawa umesoma uko na division kubwa na ufaulu mkubwa, lakini mfukoni ukawa na division 0. Hivyo ukiwa kama kijana, lakini pia mtu ambaye unanisikiliza kwa muda huu, imekupasa kuhakikisha una vyote, unafanikiwa shuleni, lakini pia mfukoni, mfuko wako namaanisha kifedha, huo umefanikiwa. Si hivyo tu, ukiwa kama biashara, kuna vitu unatakiwa kuzingatia ili uweze kuendelea kufanikiwa na kumaintain yale mafanikio yako kwenye biashara yako au kwenye kazi yote ambayo unaifanya. Kuna vitu vitatu. Cha kwanza kuna M tatu. M ya kwanza, you have to make it.
Nafikiri taifa
M ya pili, you have to manage it, and M ya tatu ndio ku multiply.
tegemea
Ya kwamba lazima umake, ucreate maybe a certain business, lakini usiishie tu ku create your business, you have to know how to manage it.
hapa, lakini kinachoendelea kwa sasa ni kwamba vijana wamefika
Uwe na consistency ya kuimanage, na the last one, uwe na uwezo wa kumultiply, yani uweze kuiongeza na kuiongeza ili iweze kukupa manufaa makubwa. Karibu sana katika familia yetu ya Impact Mind Program. Tunakupenda. Asante.